Mapema hii hapa bwana, tunalifungua dude letu hili, tunakutana na mchizi mmoja hivi ni omba omba. Dada, ungenipatia hata 500 ya kula. We kaka, sitaki unichafue, nimekuambia. Samani dadangu, nina njaa hapa. Tangia jana sijala. Ndio hujala. Sasa unataka nini? Bidada kaokota gogo hapo, mwana ikabidi tu akimbie hapo. Huyu bidada ana huruma kabisa na omba omba ise.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Basi mzigo na tudondoshe upande wa pili hapa, tunakutana na bidada moja anaitwa Lilian. Kichwa kinamgonga vibaya mno. Huyu rafiki yake kumbe ndo anaishi naye hapa. Akasema, dada shida nini? Kichwa kinanigonga hivi, nataka niende kazini. Huyu dada anafanya kazi ya nursing. Basi rafiki yake akamwambia sawa. Huyu rafiki yake anaitwa Kim. Kim akamwambia basi unaweza ukaenda hospitalini tu. Basi bidada taratibu akawa anajisogeza, akawa anasepa pale, huku akiwa anamsindikiza kuwa basi muda wa kuja ampigie simu. Kisha rafiki yake anamwacha hapa, make sure unapika chakula cha mchana eh. Haya dada, basi nikutakie siku njema. Baada ya kuondoka hapo, akapiga simu kwa mwamba mmoja anaitwa Victor. Akamwambia Victor, naona ndo ametoka sasa hivi kwa onjo. Sasa bidada akiwa njiani hapa anaongea na wafanyakazi wenzake kuwa kichwa kinamgonga, kwa hiyo waendelee kumhudumia mgonjwa tu. Muda huo anatokea huyu mchizi. Sasa huyu jamaa jina lake anaitwa Linki. Linki akawa anamwambia dada, samani, tangia jana sijala kitu chochote kile, nimetafuta msaada nimekosa kabisa. Basi huyu dada akasema hana pesa, lakini nyumbani kwake sio mbali. Mwana akasema sawa, unaweza ukaenda ukanipatia tu chakula. Basi akawa anaenda naye huku. Sasa huku nyumbani kumbe bwana mpenzi wa Lilian kumbe anachepuka na rafiki yake Kim. Muda huo hawana nao akawa na timba hapa. Bidada akamwambia basi natakiwa unisubiri kidogo hapo nje, ngoja nikakuandalie msosi. Lilian anaingia huku anakuta miguno tu, yani miguno inaendelea kupigwa huko chumbani. Vipi, kuna nini huku? Ili anaingia chumbani kwake anamkuta mpenzi wake Victor. Victor, yani unanichiti na rafiki yangu? Mwana akamwangalia tu kwa dharau kisha akasimama. Akamwambia kwani wewe ni nani yangu? We mimi nilikuwa sikupendi. Mimi nampenda huyu hapa, au sio baby? I say, wewe, hebu achilia nini? Mwana akasema sikia, sasa hapa nina pete nataka nimvishe mbele yako. Mpenzi, nyosha pete nikuvishe. Kuanzia leo wewe ni wa kwangu. Bidada anashtuka kisha anaanza kumfokea pale. Anamwambia Victor, kwa nini unanifanyia hivi? Usinifanyie hivyo lakini. Victor akasema mimi sijali bwana, sawa, mimi nampenda huyu. Oya, mshikaji amemsaliti mpenzi wake ise. Basi akawa anambusu pale. Wewe nitakuumiza Kim kabebe mabegi yako, kuanzia leo sikutaki humu. Ndio nabeba. Basi akawa anabeba mabegi anaenda kuishi kwa mwanaume huyo. Akamwambia sikia, mtu mwenyewe maskini huyu, mshahara wake wenyewe haumtoshi mwenyewe. Sasa akawa mkutana na uchizi. Akasema baby, huyu ndio chizi nilikutana naye hapa, eti akawa ananitongoza. Mwangalia alivyo. Mwana akamdharau tu pale. Oya, wakamshushia matusi kibao hapo. Kisha akawa anajichenga pale. Mshikaji hapa akabaki tu anaangalia. Basi unaambiwa kwamba wameweza kumdharau mshikaji hapa. Basi mwanetu akawa anakuja hapa kupokea msosi. Dadangu, nashukuru sana asante. Mungu akubariki aise. Bidada wakati anaondoka, kichwa kikawa kinamgonga. Msela akawa amemshuhudia kila kitu aise. Basi hakutaka kujali kwa sababu kazi yake ilikuwa ni chakula akala pale. Sasa bidada amekuja zake huku mida usiku, unaambiwa analia ile kinomani, analia vibaya mno kwa sababu amesalitiwa na mpenzi wake. Sasa mzigo na tutupa siku nyingine hii hapa. Mwana sasa leo akamejisogeza mpaka hapa. Sasa akamwambia dada, samahani, nimekuja kukushukuru jana ambacho umenifanyia. Naomba tu nikwambie asante. Bidada akamwambia sawa, mimi naenda kazini. Basi huwezi amini. Sasa bidada amerudi amemkuta mchizi nje hapo. Ikabidi amuingize humu ndani. Akawa anamwambia vipi? Hebu niambie nini kimekukuta? Msela akasema nilikuwa naishi Marekani. Sasa kwa nini upo kwenye hali hiyo hapo? Mwana akasema kuwa alikuwa na kampuni waliweza kumfilisi. Kwa hiyo kuanzia sasa ana kitu chochote kile na ana kwa kuishi. Basi bidada akamwambia sawa, basi nakuomba mimi nikutafutie kazi. Mwana akasema kazi yoyote tu ile mimi naweza nikafanya. I say bidada nashukuru sana. Ah, wewe usijali sawa. Basi Lilian akamwahidi mshikaji kuwa atamtafutia kazi. Basi siku zikawa zinaenda, basi hapa ameenda kununulia nguo. Akamwambia hebu kabadilishe hizo nguo. Mshikaji akasema sawa, lakini unaishi wapi wewe? Mwana akasema kuna sehemu naishi kwenye jumba bovu huko halijamalizika. Basi unaambiwa kwamba huyu mshikaji kumbe ni tajiri kinoma ni. Oya, sasa anamwambia oya, hebu shika hii simu, nipe simu yangu. Huyu ni mfanyakazi wake anaitwa Austin. Sasa Austin akawa amempatia simu pale. Basi mwana akawa amemaliza kila kitu, akawa anakuja kwa bidada. Akawa anagonga mlango hapo, bidada Anakuja kucheki muda, oya muda umeenda sasa, huwezi amini ndio yule jamaa. Ah, si mbona umependeza sana, utafikiri tajiri hivi. Msela akasema hamna bwana, si unajua tena maji ukishaoga unabadilika. Basi huyu dada nimekwambia anafanya kazi ya nursing. Hapa akawa anaandaa nguo zake akiwa ananyosha, lakini mawazo yakawa kwa mshikaji, kwa sababu mshikaji amependeza ile kinoma, yani mpaka hataki kabisa kuamini. Sasa atamsaidia nini na yeye hapo? Majukumu yako mengi, kulipa kodi, hivyo tu. Akawaza anamfanyaje huyu jamaa. Akagundua akasema sawa, nitamtafutia.
Kabla movie yetu haijaendelea, kuna mchongo nataka nikupatie hapa mwanetu. Je, unafahamu siri ya afya yako? Wanawake wengi hupata mimba bila kutarajia, huku wengine wakihangaika kupata watoto kwa kutojua siku zao sahihi za rutuba.
Sasa ondoa hofu kabisa mwanetu, tunakuletea Smart Woman app ya Kiswahili
ya kufuatilia mzunguko wako, kujua siku zako za hatari
na kujilinda na aibu ya kuingia hedhi ghafla mbele za watu. Ingia sasa Play Store, search Smart Woman app na udownload bure kabisa.
Link ipo kwenye description, mstari wa kwanza kabisa.
Pakua leo na sasa tuendelee na movie yetu. Sasa leo hii akapiga simu kwenye kampuni moja, alikuwa anataka mlinzi. Samani bosi, nina kakaangu anatafuta kazi ya ulinzi. Sawa, hebu mlete kesho. Aya sawa, nitamwambia basi aje kesho. Unaambiwa kwamba akamtafutia kazi ya ulinzi, na hapa akawa anaangalia angalia pesa hapa kama zipo ili ampe mshikaji kwa ajili ya nauli. Sasa unaambiwa mshikaji alishaanza kufanya kazi bwana. Sasa leo bidada anataka kwenda kazini, anakutana na mshikaji hapa Linki. Linki akasema nashukuru sana ise. Jamaa, au usijali bwana, wewe ni kama kakangu tu. Mwana akaenda kazini. Kuna kampuni moja kwa sasa ndo analinda. Sasa mwana wetu akiwa njiani hapa, kumbe yeye anakuwa kwenye ndinga lake ise. Huwezi amini, yani jamani tajiri vibaya mno. Unaambiwa mshikaji, yani hapa tunaweza tukasema ni kama kina Mo, yani kama kina, yani aisee ana pesa kinoma ni. Sasa time hizi hapa unaambiwa ametulia zake hapo, akamwambia sikia, Austin, sasa kuna kitu nataka unisaidie hapa kusaini. Mwezi ujao nataka nisafiri niende England mara moja. Sasa mshikaji amerudi hapa, lakini amekuja na zawadi. Oya, zawadi za bei. Bidada akamuuliza hizi zawadi vipi? Ah, hizi zawadi kuna mabosi waga wananiachaga pale ndo nimekusanya kusanya. Nashukuru sana Linki, we ni mwanaume ambaye ni mwanaume na nusu aisee. Basi mwamba akawa anaenda zake kazini huko. Bidada kama amepokea zawadi, hajaipokeaga zawadi hii ya gharama kama hii aisee. Sasa leo ameweza kupokea kwa mshikaji ambaye ni chizi tu. Sasa akiwa njiani hapa, mara kuna gari kaminya breki hapo. Huyu alikuwa nani huyu? Kuangalia vizuri. Oya, huwezi amini aisee. Oya, alikuwa ni bidada huyu Kim. Kim akashuka akamwambia, we mpaka leo hujanunuaga gari tu. Alafu nimesikia tunaishi na yule chizi. Sikia, yule mwanaume alikuwa kupendi, alikuwa ananipenda mimi. Kwa hiyo ulinifukuza, ila sasa hivi mimi natembelea gari. Sikia, hebu ngoja kwanza simama mara moja. Basi akachukua kama buku tatu hivi akamwambia utapanda taxi, acha kutembea kwa miguu. Bidada akachukua ile pesa akaitupa kwenye dustbin. Sasa leo hii asubuhi mapema wana wakana pita mtaani hapa, wakamwona huyu mwana, eti ndo anaishi naye huyu. Bidada akasema ndio, ndo naishi naye. Mshikaji hapa na yeye pia Victor akasema, ah, I say kweli ex wangu kweli umefuria. Nilijua utakuwa na mwanaume mzuri, umeenda kuchukua huyo boya. Sasa akawa yuko hapa na tafakari, kodi anadaiwa na atajua atalipaje, ajui yani. Na maneno yamekuwa mengi kwa rafiki yake, rafiki yake aliyemsaliti aisee. Unaambiwa hapo, yani changanya mawazo ya mapenzi na mawazo ya kodi. Sasa msela anamuuliza nini? Bidada akasema aisee, mimi hapa anadaiwa kodi, kwa hiyo sielewi kama na hela 5,000 hivi. Mshikaji akasema usijali, mambo ni mengi tu, Mungu anaweza akafanya miujiza kwako. Bidada kumuelewa mshikaji. Sasa wakati anaendelea kuwaza hapa, msela wetu akawa anaingia hapo, akakaa hapo. Vipi unaendeleaje? Ah, salama tu. Lakini mbona unakuwa na mawazo sana? Nimekwambia Mungu anaweza akatenda miujiza. Ah, sasa huwezi amini, nataka apigane busu hapo. Mwisho wa siku bidada akaogopa kuingia kwenye mapenzi, asije akatelekezwa kama Victor alivyomfanyia. Kwa hiyo dada hataki kabisa kujihusisha na mapenzi, akawa amekimbia zake mpaka huko ametulia. Da, aisee, huyu jamani mzuri, lakini sitaki kabisa kujihusisha na mapenzi kwa sasa. Msela wetu hapa ni kama mfanyakazi, huwa anafanya kazi za ndani, kupika, kumfulia nguo kama hivyo, kisha ndo anaenda kazini. Umeamkeje? Nimeamka salama. Vipi? Bidada akasema salama tu, lakini nashangaa sijui nani alinilipia kodi. Msela akasema ah, sijui. Sasa kumbe ni msela huyu. Huyu msela alichoamua kukifanya, alimtuma msaidizi wake akamlipie bidada. Kwa hiyo mwisho wa siku bidada sasa hivi amelipiwa kodi na hajui nani amemlipia kodi. Hapa msela anataka kumwaga kwenda kazini. Lilian, Akamwita Lilian. Lili akawa amekuja hapo. Niambie. Nataka niondoke mara moja. Basi akawa anamwagaga pale, akamwambia sawa, tutakutana baadaye. Msela akawa anaenda kazini. Unaambia mchizi huyu ana pesa bidada, ila hajui chochote kile kumhusu msela hapa. Sasa msela akiwa anaenda kazini, huwezi amini ni kwamba anakuja kuchukuliwa na magari ya kifahari kila siku. Yaani mwana anatembea leo gari hili, kesho hili. Basi ameingia msaidizi wake hapo, akamwambia mambo anaendaje? Fresh. Unaambia mshikaji hadi anasindikizwa hadi na kingola ise cha polisi. Sasa bidada akiwa ametulia zake hapa, msela wetu kama kawaida ndo amerudi kutoka job aise. Huwezi amini amekuja tena leo na zawadi. Sasa bidada akamwambia, lakini pesa zako zote zinaishia tu kununulia zawadi. Mwana akasema hapana, hii zawadi ni kwa ajili ya upendo tu, maana wewe ndio umenisaidia, naishi kwako, nalala sebleni. Hivyo tu. Bidada akapokea zawadi akawa anajichenga hapo. Msela ni kwamba ametokea kuvutiwa na huyu dada. Sasa kwa nini yote anafanya haya mshikaji? Tutajua mwishoni tu. Sasa msela wetu akawa na anua zake nguo hapa alizokuwa amefua za bidada na za kwake. Wakati anaondoka zake hapa, sasa akamwona bidada anapita hapo kama anachechemea hivi. Akamwita Lilian. Lilian akaitika, be, vipi mbona unachechemea? Bidada akasema ni kwa kufanya mazoezi, kwa bahati mbaya nikateguka enka. Usijali, sawa, twende nikusindikize. Mwana akashika kiuno pale. Oya, hisia za bidada ndipo zikaongezeka maradufu. Akamwambia, lakini kwa nini unafanya yote haya? Eti Linki. Linki akamwambia, nafanya yote haya kwa sababu ya kuonesha tu kile ulichonifanyia. Sasa mida mingi ya usiku wawili hawa wakapata muda mrefu wa kupiga stori chumbani. Kama unavyojua huyu sio dadake. Msee anataka kuondoka. Bidada akasema njoo nikulishe. Mwana akasema hapana bwana, sikia mi hebu ngoja nikale sebleni tu sawa. Lakini bidada akawa anamwangalia kwa macho fulani hivi. Mwana akamwambia sikia, mimi naenda kula mwenyewe. Sawa. Linki akana mshikashika pale, akajaribu kumpiga kisi hivi, akaona kama anakuja hivi, akataka mpige kisi kabisa, lakini bidada akajitoa, maana anaogopa kuingia kwenye mahusiano. Siku zikawa zinaenda, na leo msela akamwambia kuwa anataka safiri kwenda kijijini kwa ajili ya kuangalia wajomba zake. Bidada akamwambia sawa basi, kama kuna kitu chochote utakachokihitaji usisite kuniambia, sawa. Akana mwangalia hapo msela wetu, jamaa akawa anamwaga pale, akamkumbatia. Oya, bidada ndo amemloga hivyo mzee. Unaambiwa mchizi amempenda na ajui ataanzaje kumwambia. Basi kama kawaida kuna ndinga iko mbele na msubiri mchizi hapo. Kwa hiyo akifika tu mbele hapo anazama kwenye ndinga na maisha mengine yanaendelea. Unaambiwa kwamba bidada hajui chochote kuhusu mshikaji. Hey, usimdharau mtu usiyemjua ise. Msela siku zikawa zinaenda. Sasa akiwa zake huku anafanya biashara na huku anamwangalia bidada kwenye posta zake kama kawaida. Sasa siku zikawa zinazidi kwenda, mchizi anawasiliana naye. Unaambiwa kwamba mchizi akawa amesafiri kwenda England huko kwenye biashara zake. Kwa hiyo leo ndo anaenda kupanda hapo. Sasa wakati mchizi ameondoka kama wiki mbili hivi, bidada akawa anaitwa na huyu mfanyakazi wa mshikaji, lakini bidada hataki kugeuka. Mwana akasema da, huyu kweli huyu anafaa kuwa shemeji aise. Yaani hataki kabisa kugeuka aise. Mwana akamwahidi akamwambia sikia, nataka nikupe na hela 2000 hivi, njoo. Lakini bidada hataki kabisa aise, hataki vishawishi vyovyote vile. Unaambiwa huyu bidada ni kwamba ametokea kuwa na misimamo fulani hivi, anaangalia tu muda wake, huu nitawahi kazini. Sasa msela wetu amerudi. Huu ni mwezi umepita sasa tangia amesafiri kwenda kikazi England, na leo ndo ametimba. Akamwambia sikia, nipatie simu yangu ile na nguo zangu za kule, nataka nikamtembelee yule mwanamke. Basi hapa akamjulisha kuwa nakuja, lakini msela alikuwa hapatikani hewani. Bidada kumuona alimkimbilia vibaya mno. Jamani, Linki akamuwao pale pale. Oya, sasa unaambiwa kwamba bidada kaonesha hisia zake zote, maana alihisi mchizi ndo amepotea, kwenye simu alikuwa hapatikani. Akamwambia vipi, unaendeleaje? Naomba nisamee tu, si unajua kijijini network. Najua network. Mwana akasema ndo hivyo, naomba tu nisamee aisee. Kijijini masuala ya network ndo anao tuangusha. Bidada akamwambia lakini kila kitu kiko sawa. Ndio, kila kitu kiko sawa kwa sasa, mambo yote yako sawa. Lakini vipi kuhusu nauli ulipata wapi? Mwamba akasema tuliuza kuku. Sawa. Yaani mwamba anamdanganya bidada ili tu aamini aisee. Unaambiwa basi leo hii mshikaji akamchapa bidada aisee. Mwisho wa siku wanadumbukia kwenye mapenzi aisee. Kwa mara ya kwanza mshikaji anamzagamua bidada. Oya, anampelekea moto wa kutosha aisee. Oya, mchizi anagundua kuwa huyu dada ana upendo wa kweli. Sasa time hizi baba mshikaji anawaambia wafanyakazi wake kuwa watoe ile gari aliyotoka kununua, anataka kumpatia mpenzi wake zawadi. Sasa Tunapata majibu ya mshikaji kwa nini alikuwa anajifanya kuwa ni chizi, anajifanya kuwa omba omba. Sasa kumbe mchizi alikuwa anataka mpate mke bora, kwa sababu mchizi ana pesa na wanawake wengi wanatamani sana kutembea na matajiri tu kwa ajili ya pesa zao. Sasa mchizi akamevuta ndinga, na leo hii huwezi amini, anakuja kumfanyia surprise mpenzi wake siku ya kuzaliwa. Sasa akamwambia sikia, hicho kitambaa usifungue. Akamemfunga kitambaa taratibu, akamwambia sasa sikia, nikifika tu hapo na kufungua kitambaa, alafu utakachokiona mbele yako ndio cha kwako. Fungua, tunahesabu 1 2 3. Akafungua. Bidada alishtuka vibaya mno. Oe, sasa time hizi unaambiwa kwamba Kim na mshikaji wakawa anatembea tena hapa. Unaambiwa kwamba bidada akawa anashangaa, we hizi pesa umepata Freemason? Mwana akasema hapana, mimi ni tajiri, nijifanya ni maskini ili nimpate mwanamke wa kumuoa. Sasa Kakim kanasema lakini yule kichando alikuwa ananitongoza mimi. We kaka, naomba nipende. Naomba nipende mimi. Naomba nipende. We Kim, hebu toka hapo. Kim akasema sikia, ulikuwa unanipenda mimi eti? We mpumbavu nini wewe? Wewe umetembea na mpenzi wangu afu tena unataka kuja kutembea na mpenzi wangu tena? Hapana, wewe wa kwangu. Sasa mwana akasema walinzi, hebu bebeni huyo mpumbavu kamtupeni huko bila hata uoga, na akambeba wakaenda kumtupa huko nje. Sasa unaambiwa walinzi wanakuja tena kumchukua mshikaji. Na huyu mwana hapa mtoeni hapa, kenge mmoja hivi msaliti. Oya mwanangu, kwa sababu mtoto wa kiume tembea tu, tusije tukakupiga mpaka tukakuumiza. Mwana pale ikabidi tu ajichenge Victor. Tayari mpenzi wake ana ex, ex wake ana mpenzi ambaye ana magari kinoma yani. Sasa unaambiwa kwamba bidada alichanganyikiwa, hebu niingie humo. Akaingia kwenye ndinga, akapiga maoni, akashuka. Unaambiwa amechanganyikiwa tangia azaliwa hata gari ile hajai kupewaga lifti, lakini leo analimiliki. Baada ya siku chache kupita, unaambiwa kwamba mshikaji akamvuta huyu bidada mpaka kuishi kwenye mjengo wake akishua ise. Sasa msela hapa akamwambia mimi nataka nikuoe. Bidada akakubali akasema sawa, nataka ndoa hiyo ipite. Oya, sina cha ziada, na hii ilikuwa ni Homeless Luck. Bwana, ni bonge la filamu kutoka huko Nigeria. Uche Nas Updates TV ndio ambao wametushushia huu mzigo. Bwana, kwenye description hapo nimekuwekea, utaenda kutazama full movie kutokea pale Uche Nas TV. Bwana, sina cha ziada, nikwambie tu ukitaka kutangaza biashara nasi unaweza kututafuta kupitia hiyo namba hapo chini ambayo tumekuandikia. Tupigie kupitia WhatsApp tu, usitumie SMS za kawaida wala call za kawaida, tumia WhatsApp. Bwana, nikutakie siku njema. Bye.